Na toka uondoke ITV na Radio One hawajakuita kukwambia mzee rudi bana hivi?
Kwa kweli hawajaniita na nafikiri hata na wao naona kwamba wanaona kwamba wanaweza wakaendelea bila mimi.
Okay.
Yeah.
Pole, naomba nipeleke pole kwako na nirudishe kwangu pia kwa kuondokewa na mzee wetu, mtu mpenda watu ambaye kwenye industry pia amefanya vitu vikubwa. Pole sana.
Tunashukuru sana kwa kweli, maana hata na mimi asubuhi taarifa hiyo iliponifikia nilistuka. Alafu na mshangao wangu nilipigwa zaidi ya kwamba amefariki akiwa yuko Dubai. Kitu ambacho mimi tangu kipindi chote ninafanya kazi kwake sikuwahi kusikia kuwa yeye alienda Uarabuni huko. Nilikuwa nasikia ni Uingereza, Marekani, zaidi ni nchi hizo mbili. Lakini kusikia ya kwamba ameenda Uarabuni kwa kweli sikumbuki kama niliwahi kusikia kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo kusikia tena ya kwamba mzee wetu ameondoka akiwa Dubai, kuna kipindi nilikuwa nafikiri ya kwamba huu ni uongo nini. Lakini alafu baadaye niliona kabisa ile clip asubuhi inatembea ikitoka pale pale ITV wakitangaza hivyo, nikajua kama ni hivyo basi mzee wetu ametutangulia.
Taarifa mwanzo ulizipataje? Ni kwenye mitandao kuna mtu alikwambia?
Mimi niliambiwa kwenye mitandao.
Okay.
Ya, sasa huko kwenye mitandao ndiko huko nilikopata kidogo mstuko kama hivi kweli inawezekana hivyo. Sasa alafu baadaye ndo nikapata clip sasa ya kutoka ITV na Radio 1 kwenyewe. Saa 12 asubuhi wametangaza hivyo. Kwa hiyo clip kuiona tu yule mtangazaji namfahamu. Ya, na kituo nakifahamu. Kwa hiyo kituo hakiwezi kuwa na habari feki kuhusu huyo mzee.
Okay.
Ya, nilijua pale ya kwamba hapa kuna ukweli.
Okay.
Ya.
Ulipopata taarifa kwenye akili yako moja kwa haraka haraka kilikuja kitu gani?
Ni kwa kweli kwa sababu wote njia yetu ndiyo hiyo. Basi nikajua tena ndo wakati umefika, Mungu ameamua amuite. Kwa kweli sikuwa na sababu ya kujiuliza namna gani, lakini nilijua ya kwamba Mungu ameamua amuite. Amefanya makubwa katika uhai wake. Na ni wakati ya kwamba sasa kama anahitaji mtu wa aina hiyo huko, basi ni lazima amuite Reginald.
Wakati bado haujastaafu ITV na Radio One, wakati bado upo ofisini, mlikuwa time yako wewe na yeye kukutana inaweza ikatokea kwa mwezi mara ngapi, au ulikuwa mnakutana inatokeaje mpaka mnakutana? Mnaweza mkakaa hata mwaka ama haipiti hata siku mbili mnaonana?
Tulipoanza mwanzo, unajua kuna kitu kimoja watu wengi hawafahamu. ITV ilivyokuwa inaanzishwa pale, sisi tuliajiriwa kabla kituo kile hakijaanza kutoa habari yoyote nje wala kwenda hewani kwa karibu miezi 9 hivi. Na tunapokea tu mishahara pale. Na mishahara tuliyoanzia uongo, kila mmoja ambaye huko alikotoka kama alifika shilingi 50,000 ilikuwa bahati sana, lakini wengi ilikuwa chini ya hapo. Lakini pale baada ya kupigwa mahesabu yote na nini, ulikuwa unapata kitu kama 200,000 na kitu hivi. Ya, kwa hiyo ni wazi kwamba ilikuwa ni fungu zuri. Sasa miezi 9 unapokea mshahara wa aina hiyo, hufanyi chochote. Mpaka tulipofikia wakati ya kwamba tunakusanya habari, tunatengeneza habari, tunajitizama wenyewe. Yaani hatuendi hewani. Mpaka baadaye watu wakawa sasa wanatushangaa huko nje tulikokuwa tunaenda kukusanya habari. Nyinyi watu gani mnasema ITV? Hizo habari mnazipeleka wapi? Mbona hatuoni na nini? Ndio kidogo tulipoanza tena kumrudia mwenyekiti, maana sisi tunapigiwa kelele huku. Wanasema hizo habari tunazipeleka wapi? Mpaka tunaonekana kama sisi waongo waongo hivi na nini. Ndio kidogo yeye tena alipoongeza kasi ya kusema sasa afikirie wakati wa kwanza kwenda hewani.
Okay.
Yeah.
Na alikuwa kwamba hahitaji ama alikuwa anaogopa au muda alikuwa anaona hujafika?
Hapana, nafikiri kikubwa kwa kweli ndo kama hicho. Ni kama aliona sisi bado hatujakamilika. Kitu cha namna hiyo. Aliona kama hatujakamilika kwa sababu hata zile habari ambazo tulikuwa tunazitayarisha alikuwa nazo anazitizama. Lakini naona alikuwa anaona kama bado bado vile. Yeah, na pengine pia upo uwezekano ya kwamba alilenga sherehe maalum ya wakati labda kwa mfano kama wakati ule ilikuwa siku ya uhuru nafikiri Afrika Kusini inapata sherehe zake zile, nafikiri alitaka kulengalenga kitu cha namna hiyo. Ya, lakini vinginevyo tulikuwa tunaonana naye kama ulivyouliza, kuonana naye tunaonana naye, tunazungumza naye, na mimi nitakwambia moja kwa moja yule ukionana naye mtaanza kuzungumza mambo ya kazi mfululizo mpaka mtakapomaliza. Na nakumbuka mara moja nilikuwa na shida yangu binafsi na akanitaka niende ofisini kwake. Nilikwenda ofisini kwake, nilipofika nilijieleza shida yangu, sidhani kama ilifika hata dakika 3. Ikawa ya kwamba amenielewa. Tukarudi katika mambo ya kazi. Ni kuongea kazi, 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 kazi mpaka muda, na tulichukua muda kwa nafikiri masaa mawili, mawili na nusu.
Unaona? Lakini swala langu mimi dakika 2-3 tu zile za mwanzo alimaliza. Na baada ya pale tulipomaliza mazungumzo ya kazi kazi ambayo alichukua masaa mawili na zaidi, basi akanimalizia shida yangu iliyonipeleka kwake. Kwa hiyo ni mtu wa namna yake sana. Ya, na ukumbuke pia kwamba yeye ni mtu ambaye kila mwaka anakula na wafanyakazi wake, kila mwaka anakula na watu wenye ulemavu, kila mwaka, yani ni mtu wa namna yake sana. Waajiri si wengi wanaofanya vitu vya namna hiyo. Ya, sasa wengi tutamkumbuka sana. Ya.
Alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwenye IPP, tena umuhimu mkubwa. Kwa jinsi uelewa wako, jinsi ulivyofanya kazi pale, unadhani wakati huu IPP inatakiwa kufanya nini kwenye kuhakikisha kwamba inaendelea kumaintain pale ilipo? Maana mimi naona ni mtu ambaye wakikosea kidogo wanaweza wakatetereka, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na play part yake kwa nafasi yake. Wewe unadhani IPP inatakiwa ifanye nini?
Mimi nafikiri kikubwa ni kile kile, kwa sababu kampuni ile haiendeshwi kama ya mtu binafsi kabisa kabisa hivyo. Utaona ya kwamba kutoka kwenye cheo chake alichonacho yeye, kuna vyeo vinavyofuatana kama kampuni kabisa yenyewe. Humo ndani kuna maauditors, humo ndani kuna, yani ni kampuni kamili iliyokamilika. Kwa hiyo si swala la mtu mmoja. Ya, na kwa muundo ule wa kufuata taratibu zote za kampuni kabisa, yani kama vile shirika la umma vile. Yeye pale imekuwa kama mwenyekiti mtendaji yuko tu pale juu, lakini ukitizama mtiririko wote ni kampuni kabisa. Kuyumba sioni urahisi. Ya, kuyumba sioni rahisi unless kama sasa huyu atakayeshika nafasi yake yeye kama mwenyekiti mtendaji atakuwa nani na kwa namna gani atakuwa labda makini katika kusimamia shughuli, labda iyumbe, lakini vinginevyo utendaji utaendelea kufanyika kwa sababu kila mmoja katika hao wengi wana kazi zao na wanazijua, ni watu waliokwenda shule, waliosomea hayo maswala ambayo wanayatekeleza pale.
Unadhani Mheshimiwa Mengi alikuwa na kitu gani special ambacho sio mwingine rahisi kuwa nacho, hata kama atapata nafasi ya kuwa mwenyekiti mtendaji, lakini inawezekana asifanye kama Mengi?
Nafikiri ni yale maamuzi. Kuna maamuzi mengine yanakuwa magumu kumfanyia mtu, ukiwa na aibu kumfanyia, basi maana yake unaweza ukashindwa. Lakini Mengi alikuwa na uwezo huo wa kuweza kukufanyia ugumu fulani, kwa sababu anajua pengine ya kwamba huko unakotaka umpeleke wewe hata nufaika nako, na pengine siko kwenyewe. Basi anaweza kaamua, hata kama ukiwa mzuri namna gani, anaweza kaamua kwamba hatuwezi kwenda kwa staili hiyo. Vinginevyo akupeleke katika lugha, yani kwa maana atazungumza na wewe hapa na pale, hapa na pale, ajaribu kukuridhisha ili ubaki, lakini huwezi kumpeleka katika njia ambayo yeye hakutaka.
Okay.
Yeah.
Na niambie wewe, mara ya mwisho kuongea naye wewe na yeye, nakumbuka ilikuwa lini na mliongea nini?
Yeah. Mimi niliongea naye mara ya mwisho, nafikiri tulikutana Mwanza. Kulikuwa na maadhimisho ya siku ya uhuru duniani na hapa kitaifa tulikuwa tunafanyia Mwanza. Kwa hiyo naye alikuja pale kuja kutoa waraka wake. Kwa hiyo siku hiyo katikati nafikiri ndo tulikuwa kwamba wafanyakazi wa ITV wa kule na mimi niliokuja kwenye mkutano ule pia, na nini tukawa tujumuike pamoja. Ndio mara ya mwisho nimezungumza naye ana kwa ana, na nilikuwa namueleza, nilimdokeza juu ya kustaafu kwangu. Ya kwamba mwenyekiti, mimi nishaandika barua kule. Mimi sasa hivi hapa natekeleza muda wangu tu, nikifika kule nini. Akaniuliza sababu na nilimwambia basi. Na akasema ukirudi Dar es Salaam tutafutane. Ukweli hatukutafutana. Mimi sikumtafuta naye hakunitafuta.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini hukumtafuta?
Ni kwa sababu mimi nilikwisha mwarifu. Sasa kama yeye alikuwa na lolote la kuniambia angeniambia wakati huo.
Au ulidhani atakuconvince kuendelea kubaki?
Chochote kile ambacho yeye angeweza kufikiria au kutaka kujua zaidi kwa nini nastaafu, basi ningemwambia kwa undani, kwa sababu pale ilikuwa nimemwambia kwa kifupi tu.
Okay.
Yeah.
Katika vitu vyote ambavyo alishia kukufanyia, ni kitu gani ambacho huwezi kusahau?
Mengi katika vitu ambavyo aliweza kunifanyia si au ni kutotekelezwa kwa agizo lake. Kuna siku aliagiza yule mimi niongezewe mshahara, mimi sikutekelezewa hilo. Ya, na huyu aliyekataa alijibu mbele yake kwamba tuongezee mshahara mtu mmoja mmoja. Na hata mimi nilishangaa jibu kama hilo liliwezaje kutoka kwa mtu huyo ambaye ni mwajiriwa mwenzangu. Mwenyewe mwenye mali anaagiza muongezee huyo, anatufanyia kazi nyingi.
Na anaondoka anasema tuongezee mshahara mtu mmoja mmoja. Mimi sikutekelezewa na yeye agizo lake maana yake alikutekelezwa. Sikuelewa mpaka hivi leo nimestaafu, sikuelewa nguvu ile ilikuwaje.
Na yeye akufanya maamuzi yoyote baada ya pale?
Hakufanya. Aliniambia tu muda huo huo baada ya yule mtu kuondoka na kumwambia kwamba tuongezee mshahara mtu mmoja mmoja, aliniambia tu mimi ya kwamba swala hilo niachie mimi. Na kweli nilimwachia, lakini hakuna kilichofuata.
Okay.
Yeah.
Mbali tu na kumfahamu kama kiongozi, kama bosi wako kipindi hiko, ni unaweza ukamdefine kidogo kwenye upande mwingine kwamba mbali na una uongozi unamfahamu kama mtu wa namna gani?
Mengi unajua ni mtu ambaye mtu ana utani sana. Alafu ni kipenzi cha watu. Kipenzi cha watu kwa maana kwamba yeye anaweza akawa anaamua kitu fulani kifanyike, lakini kwa bahati mbaya sana kisifanyike, hao watu cha moto watakiona. Yani kama maamuzi ameyatoa kitu fulani kifanyike na hakikufanyika, kwa kweli cha moto watakiona.
Okay.
Yeah. Huyu ni mtu ambaye maamuzi yake mara nyingi anapenda yatekelezwe.
Okay.
Yeah.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.